BMG pamoja daima.
Naona wajenzi hapa wanaendelea kagua wajenzi wanaojenga nyumba ya watumishi, wanajenga jengo kubwa la kisasa, jengo la kifahari. Wote wale watumishi wa Mfalme Zumaridi. Kuna naye lipo hapa. Hiki itakuwa chumba cha Oswald, fundi engineer huyu hapo. Hiki ndio choo public. Hii chumba pia cha mtumishi kwa jina la mhifadhi. Hiki pia chumba cha mtumishi, yaani najengea watumishi, sio kwamba nyumba ya biashara, no.
Amina.
Ni nyumba ya watumishi waliojikana kumtumikia Mfalme Zumaridi. Hiki pia ni chumba cha watumishi. Lote ni korido. Ndugu mtazamaji, tunatembea tu, tumeingia kwenye korido sasa, tunaelekea nyumba, chumba cha watumishi, chumba pia cha watumishi wa Mungu. Hapa ni mlango wa kuelekea nje kwenda kwenye kisima. Hapa pia ndio mtazamaji, kuna kisima. Mimi nakaa na watu wengi, leo lazima niwe na kisima cha maji. Siwezi kulipia bili ya maji, bili ya maji inakuja kubwa, maana hapa ni zaidi ya kampuni. Ni zaidi ya kampuni, yani maji. Lakini kisima ambacho cha maji ya kufulia. Mimi nakaa na watu hapa 200 ambao ni watumishi wangu, 200 watumishi. Wana ndio nawajengea jengo hili ili wakae kwa kujiachilia, wakiwemo kile watumishi wa Mungu hapa aliyekuwa mganga wa kienyeji.
Amina baba, ni upendo wa ajabu sana kwa kweli, ni upendo wa ajabu.
Yuko mahali hapa, nampenda sana mtumishi wa Bwana, amejifunga kilemba kwa ajili ya kazi.
Amina baba, amina baba, amina baba, amina baba.
Kimkuta ametokelezea, sio hivi hivi, yuko kwa ajili ya kufanya kazi, maana naye anajua hapo kuna sehemu yake hapa.
Na ndivyo ilivyo baba.
Ndivyo ilivyo mtoto wangu mrembo, namkupenda sana.
Amina baba, na mimi nakupenda basi, siwezi kukuacha.
Huyu naye pia ni nabii, kiongozi wa manabii, mtumishi wa Mungu huyu, kiongozi wa manabii, kiongozi wa vijana fulani wanacheza sebene ya Mfalme Zumaridi.
Amina mfalme. Amina. Amina baba. Amina baba.
Huyu ndio kiongozi, alikuwa anachukua ume za watu, ameliza sana ndoa za watu, lakini sasa hivi Zumaridi amemkomboa kwa neema yangu kweli.
Kwa neema yako. Maana na Mungu ndani yako.
Amina. Hizi ni ngazi za kushuka chini, za kuelekea kama unakwenda labda sokoni wapi, unashuka kwenye hizi ngazi, unateremka kwenye hizi ngazi na Mungu anakubariki. Hao wote ni mafundi wangu, hao wanaishi kanisani.
Amina.
Na nyumba nyingi mimi.
Amina baba.
Na nyumba nyingi. Kwa hiyo watoto wangu hawa wanaishi pia majengo ya kanisani kule nimewaachia.
Amen.
Hawa ndio wanaolinda kule. Ukijifanya kwenda kuiba mbuzi, mbuzi ziko pale. Yakutana na ngumi. Ndio shibe ya Kihaya. Sasa hivi awali ndizi hawa wanakula ugali wa dona wenye nguvu.
Amina kwa neema ya Mfalme Zumaridi. Amen.
Huyu ni MC, nadhani umeshamuona kwenye sherehe mbalimbali. MC.
Kweli kabisa.
Sasa hivi yuko kikazi, amevaa mavazi ya kikazi.
Amen. Tuko kikaza hivi.
Ukimkuta kwenye MC ameshikilia mic, huwezi kumjua. Huyu ni fundi anaitwa Yeremia.
Amina mfalme.
Fundi ambaye anajijengea, anakuja kukaa hapa na familia yake.
Amina.
Mwingine fundi yule anakuja kukaa hapa na familia yake, ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kuja kukaa hapa na familia yake kwa utukufu wa Bwana. Hawa wenyewe nimewapa kanisani kwa tawala wanapotaka. Ndiye niwarekebishe mazingira huko na wenyewe.
Amina.
Jina la Zumaridi.
Amen. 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 Amen.
Hii pia ni chumba cha watumishi. Sebule hii hapa ndani. Mtumishi wa Bwana. Hii ni sebule, tuko na engineer hapa. Na kitambi cha uchokozi kidogo kidogo.
Amina baba.
Hii ni sebule na dining chakula. Pia yuko mtumishi wa Mungu hapa, engineer pia na yeye. Anaitwa Isaya Zumaridi. Ni mzee wa kanisa katika imani ya Mfalme Zumaridi, lakini pia ni fundi. Ukitaka kujengea haya majengo yote haya, mimi sijalipa hela. Ni mafundi wangu hao hao unaowaona hao wote hapa. Mtumishi wa Baba. Sijawahi kulipa hela, sijawahi kuleta fundi wa kumlipa. Mafundi hao unaowaona hapa. Kwa kama una jengo lako, unataka kuinua jengo, mimi ndio mfalme, nitafute mimi Mfalme Zumaridi, nikupe mafundi professional wenye roho ya Mungu ndani. Wanajenga kila roho, ngoja ni jengo liishi, au tulirushe mtandaoni, utaona ni jengo takatifu. Yule ni mzee Paulo. Hao wote ni watumishi wa mfalme. Yaani hao wote wamempokea Zumaridi kutoka ndani ya roho zao. Wala hawamuachi.
Hatuwezi kuwafuata kamwe. Tumefika, tumetia nanga.
Yaani wametua nanga.
Mizizi.
Hapa ndo tumefika.
Hapa hapa ndio tumefika.
Hapa hapa. Hapa hapa.
Hano hano.
Hapa ndipo penyewe.
Hawamuachi.
Hapa ndipo penyewe.
Ndiye, hakuna mwingine.
Huyu ndiye.
Yaani hata iweje, lazima kieleweke.
Mungu chini ya jua. Hawezi kubanduka.
Lazima kieleweke.
Ukiona kubanduka Mungu utampata Mungu kama huyu.
Huyu ndiye Mungu chini ya
Mtumishi kama Zumaridi utampata wapi duniani? Mwenye upendo. Anayesamia watoto wake na wapenda. Anayewajengea waje wakae hapa. Tunashuka, hii ni step, tunateremka tunashuka tuna ngazi. Vyumba 20. Hii pia ni chumba tu cha watumishi. Nakagua vyumba kabla hajaisha. Public nyingine. Umeona hii ni choo pamoja na bafu public ndani kwa ndani. Hiki pia ni chumba cha watumishi. Naendelea. Naendelea watumishi wa Bwana. Hii pia ni chumba cha watumishi. Yaani I say mimi na neema sana. Huyu ndio ufundi wangu engineer huyu.
Hiki ni chumba cha kulala.
Chumba cha kulala. Amina, twende.
Hiki pia ni chumba cha kulala.
Hiki pia ni chumba cha kulala. Niongoze engineer hapa.
Hii pia ni store kwa ajili ya chakula cha watumishi.
Ehe. Store ya chakula. Store hii zaidi ya vyumba vitatu vya kulala. Ni store kubwa na itajaa vyakula.
Hii ina ukubwa wa mita 5.5 kwa mita 8.5.
Umesikia engineer alivyosema ukubwa wa store hii ni mita 5.5 kwa mita 8.5.
Mita 5.5, mita 8.5.
Ina maana ni kubwa. Kwa sababu hapa familia ni kubwa, ni kama watu 200 hapa wanakaa, wanaishi. Wakipungua ni kidogo. Na wapungui, ni watu wengi ambao wanakuja na kutoka mahali hapa, wako wengi sana, wagonjwa wanakuja na kutoka, watumishi tu unawaona hapa wote wale watumishi wa Mungu ambao wanakaa mahali hapa. Amen. Kwa hiyo lazima chakula wapate cha kutosha, cha mchele, wali safi sana, mahindi, maparage, michembe, dagaa, maharage, unapata nguvu ya kufanya kazi ya kutoa mapepo. Amen. Kwa hiyo yote ni store, ni kubwa sana na tunaijaza na mpaka itamwagikia.
Ukubwa wa vyumba vyote, viko vyumba karibuni 20. Mita 3.5, mita 3.5.
Nadhani nimemuelewa mtumishi wa Mungu. Mita 3.5, mita 3.5.
Hii pia ni ngazi Mfalme Zumaridi. Hii ni ngazi ya kuteremka. Pia vile vile ina upana wa mita 1.25, na pia ngazi yake ina ujazo wa inchi 5 5 mpaka chini.
Amina.
Karibu mfalme.
Amina. Nadhani mmemsikia fundi anasema kama hii ni ngazi ambayo
Ina mita 1.25 upana wake
ina mita 1.25 upana wake
kwa ujazo wa inchi 5 kutoka ngazi hadi ngazi.
kwa ujazo wa inchi 5. Tunashuka kwenye ngazi sasa hapo kwenye nyumba ya kifahari. Tunateremka. Huyu ni fundi ananielekeza, elekeza hapa. Ehe.
Mina pia mfalme, hii ni ngazi ambayo itacombine sasa kuingia sehemu yote unayohitaji. Ni ngazi kubwa ambayo itacombine kuingia sehemu yoyote unayotaka, kama unavyoiona hii ngazi jinsi ilivyo.
Amin.
Utaingilia kokote utakapotaka, ukipandia huku, ukipandia kule, ukipandia kule, unakwenda.
Pandia hapa. Sawa.
Na ukishaingia pale unaingia kwenye varanda. Kwa hiyo unaweza ukachagua uingie mlango gani, uingie sitting kule au uingie kule.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni ngazi ya kuingia kinguni.
Ni ngazi ya kuingia
Penda uingilie huku, penda uingilie kule ni sawa.
ingilia kule, sawa.
Nadhani ndugu mtazamaji, umemsikiliza mtumishi wa Mungu hapa anatuelekeza kwamba hizi ni ngazi za kuingilia sitting room. Ukipenda upandie hapo, penda hapo, pandia kule, hamna shida. Ni ngazi ya kuingia sitting room kwenye nyumba ya watumishi wa Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi.
Amen.
Tunaendelea na watumishi wa Mungu. Tuko sambamba na watumishi wa Mungu. Wajenzi na vibarua wako humu.
Pia hii hapa Mfalme Zumaridi, hii ni ngazi ndogo, ni ngazi ndogo, ni ngazi ndogo ya kuingia kwenye varanda hii kubwa. Kama unavyoona hii varanda ni kubwa sana. Hii varanda ina upana wa mita 2, mita 2, ina upana wa mita 2 kama unavyoiona, na hizi ni nguzo ambazo zimekaa kwenye hii varanda Mfalme Zumaridi, ambazo zitakuwa sasa ziko mbele kwa ajili ya kutengeneza show ya nyumba yetu.
Amin.
Pia hizi nguzo bado tunaendelea kuzitengenezea maua, kwa hiyo zitakapokamilika utaziona tu zitakuwa ni nzuri sana na zitavutia sana kama unavyoona.
Amin. Kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu fundi kwamba hii yote ni varanda, kuanzia hapa varanda, varanda inakwenda mpaka kule mwisho. Hii ni show ya nyumba ya mbele.
Mtumishi wa Mungu, varanda la kisasa yatengenezwa na roho kutoka mbinguni zinaingia kwa watumishi wa Mungu, wanafanya kazi, sio wao bali ni roho. Watu wakitaka kujengewa, njoo kwa Mfalme Zumaridi upate mafundi wenye roho ndani. Sio unajengewa na mapepo, mara nyumba imeenda upande, mapepo hayo ndani ya mwanadamu. Hiki chumba, ndugu mtazamaji, ni ofisi yangu sasa, ambapo nitaweka vifaa vya kiofisi vya kisomi. Sawa eh? Nitaweka vifaa vizuri kabisa vya kisasa, viti vya kisasa vitakaa humu, kila kitu ya condition, yani kila kitu. Kwa ukiingia humu hakuna joto. Mimi nakupulizia tu, ni hewa condition na pulizwa na Mungu chini ya jua, Mfalme Zumaridi.
Amen.
Hii ndio itakuwa ni ofisi yangu ya kuwasikiliza wenye shida na tabu mbalimbali. Unakaribishwa na Mfalme Zumaridi. Pia kuna ofisi ambayo watashughulika watu wa media, yaani watu wa mitambo. Mitambo, unaposikia media ina maana ni mitambo ya kurusha habari. Ya kurusha habari, kamera ni inayoshughulika na habari kuwafikishieni watu wote duniani. Patakuwa na chumba chao kizuri kabisa kitakachohusika kurusha mitambo. Pia kutakuwa na chumba cha kutunza vifaa, yani vyombo vya muziki. Kutakuwa na chumba special kitakachotunza vyombo vyote, system yote ya muziki itakuwa na chumba chake humu, tutaweka, tutatunza vizuri kwa usalama zaidi. Hii jengo lipo lakini ikiwa rock hivyo hivyo, Mungu amelibariki. Hakuna mwanadamu anayeweza akasimama juu ya Mungu na akapata kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anaonyesha utukufu wake. Nimeyapata haya kwa sababu ya uvumilivu wangu. Mungu ameniona nilipopambana, nilipopigana, nimevumilia, leo ananilipa. Yaani baada ya misukosuko kupata, Mungu alikuwa anatafuta njia ya kuniinua mtumishi wake. Kwa hiyo ameniinua kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango cha juu. Hata leo nimeweka jengo la vyumba 20. Wakati hata nyumba yangu mimi ninayoishi kule ya kwanza kule ina vyumba 5. Nyumba ya pili iliyofuatia kwenye madhabahu ina vyumba 2 tu na store na sehemu na choo. Nyumba ya tatu ambayo hii hapa ina vyumba 3 na sebule. Lakini hii hapa angalia sasa. Kanisa limefungwa, imeinuliwa nyumba kubwa zaidi ya zote tatu zile. Umeona, unaweza kujua kwa unaweza kuona kwamba Mungu hamtupi mja wake. Kwamba wanadamu wanapokuuliza, Mungu anakuja na kupoza kwa design nyingine hapo wanadamu hawezi kuelewa. Kwa hiyo napenda tu kuwatangazia Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, nimeinuliwa na Mungu. Mlinicheka kwenye mitandao ya kila aina, mlinitukana shetani, kahaba, matusi makubwa ya nguoni, lakini yote nilikubali kuyavaa kwa sababu nilikuwa najua ndani yangu yuko nani, na ndio maana sikutetereka wala sikuyumba wala sikuanguka wala sikukimbia kondoo zangu. Kondoo zangu niliendelea kuzilisha kwa design ambayo nilikuwa naijua mimi. Kondoo zangu niliendelea kuzisimamia kwa design ambayo nilikuwa naijua mimi.
Amina.
Nilijitahidi kwa kiwango kikubwa nikihakikisha kondoo zangu haziteketei.
Amina.
Nilijitahidi kwa kiwango cha hali ya juu cha ufahamu wa kimungu, nikihakikisha kwamba asipotee hata mmoja.
Amina.
Na ndivyo imekuwa. Kondoo zangu zipo, manabii wangu wapo, mitume wangu wapo, wazee wangu wa kanisa wapo, waumini wa kawaida wapo, wakina mama wapo, na baraka ninaziona.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo kwamba naweza nikasema kwamba hakuna nilichopungukiwa. Wachungaji, maaskofu, mlininukia sana. Mlitengeneza kampeni za chini kwa chini za kunizimisha. Lakini kumbe Mungu aliwafanya mtengeneze kampeni ili Mungu apate mlango wa kuniinua mtumishi wake. Nawashukuru sana maaskofu. Nasema asante sana kwa kampeni zenu ambazo mlizifanya juu yangu. Hizo kampeni zimenifanya Mungu mimi aniinue. Ninawashukuru sana kwa vikao vyenu vyote ambavyo mlikuwa mnaviweka. Nawashukuru sana kwa mipango migumu mliokuwa mnaipanga juu ya Mfalme Zumaridi. Lakini mipango yote, kampeni zote hazikufanikiwa. Mbinu zote hazikufanikiwa. Kilichotokea mimi ndio tena nikapandishwa na kuinuliwa. Napenda kuwaambia kwamba ndugu watazamaji wote na dunia nzima kwa ujumla, aliyeinuliwa na Mungu hayupo mwanadamu mwenye kuweza kumteremsha, bali Mungu atazidi kuweka nguvu yake na kumnyanyua ili wanadamu wapate kutazama na watambue ya kwamba huyu ana Mungu wa kweli ndani yake. Mimi ningetetereka, wanadamu mngenicheka, mnganibeza kwamba ameishiwa, alikuwa anajivunia sadaka. Lakini nipende kuambia, Mungu akimteua mwanadamu, yeye anajua jinsi ya kumlisha, yeye anajua jinsi ya kumtunza na watu wake alionao. Watu waitamani nisambaze watu hapa nyumbani, waitamani majirani zangu au majirani hao watu waliniinukia sana. Walisema nitakula majani, lakini baada ya kula majani zilishuka kilo Zilishuka, yani magunia ya mahindi na mchele yalishuka. Waliposema kama watakula majani, Mungu akaonyesha mkono wake, akawabagusa watu ambao waliombewa wakapona, wakawa na guso. Wala mimi sikuomba mtu, sikuwahi kutangaza kama changeni chakula tangu sasa nimefunga ni mwaka mzima, bali walikuwa wanachanga wao wenyewe wanaleta vyakula. Na mpaka leo, mpaka sasa hivi vinavyoongea, yani tunakula hii familia kama hatuli, na tuko wengi mno, tunakula kama hatuli kwa baraka za Mungu ambazo Mungu amenibariki. Kwa hiyo napenda kuambia tu ya kwamba hata wewe ujifunze kutokea kwangu. Kama kweli wewe una Mungu wa kweli ndani yako, basi tumuone Mungu kwa vitendo kama tulivyomuona Mungu wa Zumaridi. Mimi hapa sikuongea jambo lolote tangu kanisa limefungwa. Sikuwahi kuingia mtandaoni na kuwajibu mlionitukana. Sikuwahi kuingia mtandaoni kuwajibu walionibeza au walionicheka au vikao vya wachungaji na maaskofu. Sikuwahi kuwajibu. Taarifa zote nilikuwa nazipata kupitia mkono wa Mungu. Sasa majibu ndio haya hapa. Majibu ya Mungu anajibu kwa vitendo. Ninyi mlitukana kwa maneno, mlipanga jitihada zote za kuninyamaza, za kunizimisha, lakini nimegonga mwamba. Badala ya kuzimika, nimepanda, nimeinuliwa. Unaona? Kwa hiyo majibu sasa hivi mimi ndio naanza kuyatoa. Naanza kuyatoa majibu kwa vitendo. Kama unavyoona nyumba hii, asi ni majibu. Sherehe malaika. Jengo la kifahari, jengo la kulipia pesa nyingi, lakini nakwenda pale nafanya sherehe. Hayo ni majibu. Unaona, Mungu anajibu kwa vitendo. Kama mimi ni Mungu ndani ya Zumaridi, hayupo kuniacha. Maana najiamini ndani yangu kuna Mungu na kila mtu nimemridhisha.
Amina baba, amina.
Hakuna ambaye sijamridhisha. Na ndio maana unaona mafundi wako hapa kwa sababu wameridhishwa na Zumaridi, na ndio maana wako hapa.
Amina.
Wanafanya kazi, wanajitolea ya bure. Sio ya kulipa, ya bure. Hapa ni kuwawezesha tu chakula kwa watoto, kwa familia zao na wake zao. Umeona, lakini sio kama wanalipwa. Wamejitoa sadaka miili yao kumtumikia Mungu. Na wewe ukajitoa hata shughuli zako kule, ukaja ukajitoa hapa kama Mungu hayupo. Hao ni mafundi ambao wana tena nyingi za kujenga. Kwa hiyo wanakuja kujenga hapa. Wameona wamtangulize kwanza Mungu aliyewaumba. Kwa maana wamemuona, wameona wajenge kwanza jiji, maana hili ni jiji la kwao. Wanaliandaa. Baada ya hili jiji yatakuja sasa majengo yatakayokuja kujengwa na watu wa nje, ambao ni Wachina, Wazungu, wanani, Wagiriki, wote wa Filipino watakuja kujenga majengo sasa ya kukaa watumishi wa Mungu mengi. Huu ni mfano, ni mwanzo. Nilianza nyumba ya kwanza nikajenga, nikaja nyumba ya pili nikajenga, nikaja nyumba ya tatu nikajenga, leo nyumba ya nne. Kwa hiyo ina maana huu ni mfano kwamba baadaye kuna majumba zaidi ya 2000 yatakayokuja kumwagika. Yatakayokuja kumwagika, watakuja kuishi watoto wangu mimi wa kiroho, niwapumzishe na mambo ya kulipa kodi kodi za nyumba huko. Mbarikiwe sana na Mungu. Mimi ndio Mfalme Zumaridi, nimevaa dira ya kazi. Hii dira ni kwa sababu ya kazi zilizoko hapa. Hata mimi nashika kazi, sijikwezi, japo na Mungu amenibariki na kuniinua. Kama ningekuwa ni mtumishi mwingine angekuwa hivi, angekuwa hivi, lakini mimi nashuka hivi kwa sababu ndani yangu kuna Mungu anajishusha. Kwa hiyo navaa dira hili kwa sababu ya kazi zilizoko mahali hapa za kushirikiana na mafundi walioko mahali hapa. Ubarikiwe sana na Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi. Mungu awatie nguvu mnaonisikiliza wote. Mungu awasaidie sana. Na wakaribisha Mwanza, kata ya Mkolani na mtaa wa Bugugu, niko karibu na Bugugu Center. Ukifika tu Mkolani pale, hebu ulizia nataka niende kwa Mfalme Zumaridi nikaonane naye, nina matatizo mbalimbali, au akanipa ushauri na mimi nataka kujenga, nishauri nijenge vipi, au anipe ushauri wa kiroho. Natoa shauri zote, wa kiroho nakupa na wa kimwili nakupa, kadri yote utakavyokuja kwangu na mimi ndivyo utakuja kama jinsi unavyokuja wewe kwangu. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Ukifika pale Mkolani ulizia tu bodaboda, mama nipeleke kwa Mfalme Zumaridi. Hata mtoto mdogo hakuna ambaye hapajui hapa. Nawakaribisha sana watu mlioko mikoani, watu mlioko mbali, mlioko majimboni huko, watu mlioko Marekani, South Africa, Ghana, Mozambiki, Uturuki, wote mlioko China, Hong Kong, Ubelgiji, Jamaica, yani kote mliko, yani uko kote mliko duniani ninawakaribisha. Maana klipu yangu ya kufungiwa jengo ilirushwa duniani kote. BBC BBC kirushe, maana dunia nzima walipata taarifa yangu mimi. Na sasa hivi natoa taarifa kwa dunia. Niko gado, namshukuru Mungu amenishika kwa kipindi chote cha mwaka mmoja na miezi, akinitetea, hajaniacha, akinibembeleza, akiniinua, akinitetea na pamoja na familia yangu ya kiroho pamoja na ya kimwili, hatujayumba, tuko sambamba, wala familia yangu ya kiroho haijawahi kuondoka kwenda kwenye kanisa lolote lile. Wote wako chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi mpaka sasa tuko nao. Tena wako safi na wana amani zote na ulinzi wanao na utukufu wa Mungu wanao. Mbarikiwe sana na Mfalme Zumaridi. Bye. King of Kings, Mungu chini ya jua. Haleluya.
BMG pamoja daima.